Niliona mtu mwingine pale online ananiuliza, na unasema ati sio Wakikuyu wamekuwa president, ni individuals wamekuwa president, na kwa nini Mount Kenya kuna maendeleo zaidi kuliko other communities? Let me school you, my friend. Ukiona maendeleo iko Mount Kenya ni sababu kitu moja, there were so many white settlers in Mount Kenya during the colonial era. So zile barabara mingi zimejengwa Mount Kenya zilijengwa na wacolonizers wazungu. Zile shule mingi ziko Mount Kenya na makanisa kubwa kubwa and hospitals zilijengwa na missionaries na pia zilijengwa na wacolonizers, if you remember. Hii reli yenye munaona hapa imetoka Nairobi to Nanyuki, haikuwa inaenda Nanyuki kusalimia watu, ilikuwa inaenda Nanyuki kuchukua goods zenye zilikuwa zinalimwa na wazungu ndio ziweze kufikishwa Mombasa for trade, ziweze kuexportiwa to the rest of the continent, ama namna gani? Sio sisi tuliambia wazungu wakuje watu colonize, lakini I think the lands in the highlands were very productive, na ndio unaona the white settlers had to live there, na wakiishi hapo, si ilikuwa tu bora wajenge mahospitali huko, ilikuwa bora watengeneze mabarabara huko, na ilikuwa tu factual waweze kutengeneza some factories, na ndio mnaona Thika is more developed in industrialization than many of the other counties in Kenya. So msiseme ati hiyo maendeleo tumeletewa na Kenyatta, tumeletewa ati na Kibaki ama Uhuru Kenyatta. In fact, hiyo maendeleo ni maendeleo ya mzungu. So mungetaka maendeleo ikuje kwenu, mungeita hao wazungu wa colonize na huko. Sisi tukiteswa na Maumau wakiteswa, nyinyi mlikuwa mnaenjoy mitura huko nyumbani, ama namna gani?
Kwa hivyo one term.
Sio sisi tuliita hawa watu. Yes.
Kwa hivyo one term ni kumaanisha.